Wodi 1, 2, 3, 4, 5, 6 wamepata milioni 4 mara 6, milioni 24. Hii kweli ni kazi kidogo? Tumpigie makofi gavana. Ndiposa aliposema kwamba tunataka tuhakikishe kwamba elimu inaboreshwa, na ni kweli inaboreshwa. Witu tangu lini tukapata watu 414 wakaweka hela kama hii mfukoni? Nyingi sana. Na mbali na hiyo, nataka kushukuru tena His Excellency kupitia pia na Deputy Governor, kwa sababu kuna msemo wangu mimi hutumia ya kwamba mzigo wa nje hubebwa na upi na mzigo wa ndani. Nataka mtafakari hii sana, mzigo wa nje hubebwa na ndani. Elimu ni mzigo wa nje. Mtoto asome vizuri mpaka awe ameshiba, si ndio? Mbegu tumepewa hapa tani 6. Kwa nini watu wetu wakae na njaa na watoto wao washindwe kusoma na wazazi washindwe kusapoti watoto kusoma? Kwa nini? Hatuna sababu.
Na ndiposa leo tumekuja kuifanyia katika sehemu ya Witu ili iwe kwa njia ambayo inastahili na wakulima waweze kupata hizi mbegu waweze kujisaidia saa wakati huu tunaelekewa mvua.
Ile ya kilimo, tunajua baada ya nyinyi kulima lazima hayo mavuno yenu yawe na soko, na tunataka kutatua hilo tatizo tumekuwa nalo katika kaunti ya Lamu, ambapo kwa mfano horticulture ama mkulima melon, passion fruits, ndizi na mengineo ni lazima, na maembe ni lazima mzipeleke Mombasa ama ziende pahala pengine. Tumeafikiana na governor na executive, na governor amekubali ya kwamba katika kaunti yetu ya Lamu kwa mwaka wa ambao unaanza mwezi wa 6 mwezi wa 7 mwaka huu tunatenga pesa ili tuweze kuwajengea kiwanda cha kuprocess matunda katika kaunti yetu ya Lamu. Hii itaweza kuwasaidia kwa sababu kuna kitu inaitwa value addition. Na pale tunaelekea katika kaunti yetu ya Lamu, hatutaki wakulima wetu wanalima tu chakula ya tumbo. Tunataka walime pia chakula ambayo itaongezea dhamana na ambayo itawapatia pesa za mfuko waweze kusonga mbele na maisha. Kwa mfano ukiangalia tuseme kama drum moja ya pulp ya maembe waweza kuta inauzwa shilingi 300,000, lakini takriban ya gharama yake ama maembe yanagharimu labda 30,000 ama 50. Kwa hivyo unaona kuna tofauti ya shilingi 200,000 katika kila dramu itakuwa inarudi kwa wananchi wa kaunti ya Lamu. Kupitia kwa hiyo tutakuwa tumeboresha maisha yenu, maisha yetu na ya kila moja katika kaunti yetu ya Lamu. Tunafahamu hivi karibuni mradi wa port, governor amekuwa akiconsult na rais mstahiki, rais wa serikali yetu kuu, akiconsult na wizara husika. Hata juzi walikuwa hapa na atawafahamisha huo mradi wa port utaanza hivi karibuni, na hatutaki tuwe tunaona chakula kinatolewa Rift Valley, Kitale na kwingineko, ili sisi katika kaunti yetu ya Lamu tuna uwezo wa kukuza hizo chakula na tuweze kulisha wale wafanyikazi ama watu watakuja huko. Tunataka nyinyi mlime ili muweze kupata hiyo faida. Hapo awali tulikuwa na mentality ama hisia ya kwamba kilimo ni cha masikini ama ni cha umaskini. Hapo tumetoka. Ukienda katika sehemu za Rift Valley na kwingineko, matajiri zaidi ndio wanalima. Bila pesa inakuwa ni shida sana kulima, kwa sababu ili pia upate faida kubwa lazima ulime kwa wingi, lazima ufanye jambo linaitwa value addition. Kama ni mahindi ni lazima zisagwe ziwe packed na hiyo unga uweze kuuzwa. Kama ni maembe na matunda ni lazima uvune iweze kuconvertiwa to pulp na ili iweze kutengeneza juice ili iweze kuleta faida. Jambo lingine najua Mheshimiwa Gavana amekuwa likitusumbua katika kaunti yetu ya Lamu ni bei ya pamba. Pamba wakati tumeingia na Mheshimiwa Gavana, hapo awali kulikuwa na changamoto, though haijaisha kabisa. Tuliwaita ginners wote stakeholder kutoka Kitui Ginners, Malindi Ginners, wote wale. Tukawaambia kama kuna mtu anataka pamba ya watu wa Lamu ni lazima anunue kwa bei ambayo iko gazetted. Na ndiposa mnaona ya kwamba katika hiyo miaka 2 tumeweza kuchukua control, hawajakuwa wakishukisha bei ya pamba kutokana na ile iko gazetted na serikali.
Na vivyo hivyo hatujaridhika bado, kwa sababu tunasema tunatenda na mambo bado. Mnafahamu kuna jamaa alikuja hapa kwetu katika upande wa Lamu West ama Lamu County mwaka wa 97. Alikuja akatununulia pamba mzuri sana wakati huo, though kulikuwa na noti nyingi sana feki za ngiri ilikuwa wakati wa campaign, lakini baadaye kile tuliona bei yetu ya pamba ilishuka na viwanda vya pamba vikafungwa. Mnawajua, sihitaji kuwaambia. Hawa watu walikuja masuala ya samaki, viwanda vya samaki kaunti yetu vikadidimia.
Muhimu, mimi nataka kuambia mambo bado. Mambo bado. Mumesema mwataka tuongeze taa, basi Mungu akipenda tutaongeza.
Imeahidiwa theater yetu ikifika mwisho wa mwezi huu, leo ni tarehe 1, tarehe 30 mwezi wa April itakuwa tayari, na tunapanga kuja kuifungua tarehe 2 Mei, na tunatarajia kuwa labda operation ya kwanza ifanyiwe tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa Mei, iwe ni historia katika huu mji wetu.
mwezi wa
Mimi kuna mambo mengi
na wale
ambao wanatupinga,
sisi tunasema tufanyeni maendeleo, watu washindane kufanya maendeleo, tusiwe
siasa ya ni kuvurugana
kwa siasa ambazo hazina mpangilio.
Kwa hivyo kama watu wetu, na mimi pia ninawaomba
tuishi
kama watu wamoja, na mnaona
leo hata ile basari
tunatoa, tumewatendea watu wote uhaki, kila mtu amepata sawa sawa, hakuna zaidi na wale wamepewa kidogo.
huyo amepewa
Kwa hivyo wale wa university kila mwanafunzi amepewa 20,000, wale wa day scholars
kila mwanafunzi
amepewa 5,000. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwa sisi tunatambua na kulinda haki ya kila Mkenya. Hakuna huyu afanyiwe hivi na yule mwingine afanyiwe. Watu wote ni sawa na kuna haki, na hiyo haki mumepewa na katiba,
na serikali yenu
itasimama na hiyo haki. Kwa hivyo nataka pia kumpongeza Deputy Governor na Waziri Kabia, Madam Hafsa na wafanyaji kazi wote wa serikali ya kaunti. Kazi wanayofanya ni kazi nzuri. Tunajua tumekuwa na matatizo ya maji, lakini Mwenyezi Mungu pia anaona ile matatizo tulionayo. Hata leo naona kidogo dalili mvua
iko karibu,
na tuombe Mungu atuletee mvua ya baraka, tulime vyema, mbegu tumeleta, tutapatia wakulima 1,000 katika wodi wetu. Kila mkulima atapewa mbegu kilo 6 ili akapande hayo mahindi, na hizi si mbegu zile kama nyingine tumenunua kutoka Kenya Seed, zimetoka Kitale na zikaja hapa Lamu na zinafaa katika hii ardhi ya Lamu. Kwa hivyo hatukubahatisha, bali tumefanya utafiti, na nataka kuwapongeza Bwana Deputy Governor na maafisa wake kwa hiyo kazi nzuri wamefanya. Kwa hivyo nataka kwa haraka upesi, na nimesema leo ni Ijumaa,
mama
ameongea habari ya tuktuk, si tukaribisha kila mtu anayetaka kuja kusaidia aje, lakini kuna njia ya kuja.
sisi Kwa hivyo kama huyo
ametoa tuktuk kwa kweli kuipatia hospitali
anataka aje atukabidhi rasmi na sisi tutashughulikia,
sisi lakini wewe kuja kupeana hata ward administrator hajui, kuna mambo mengi.
kwa sababu Tunataka kuhakikisha
hiyo tuktuk ina insurance, maanake wasije wakabeba watu
wakaumia,
alafu ikaambiwa ni serikali ya kaunti ya Lamu. Kwa hivyo kila kitu kina mipangilio,
Watu wasifanyie siasa wakiifanya kuwa wanahudumia wananchi. Kwa hivyo mimi niko tayari kuipokea hiyo tuktuk kama huyo aliyoitoa hayuko tayari kutupatia, na kutoka hapo itakuwa mipango yote iko sawa. Lakini huwezi tu kuja unaiweka kitu katika boma la hospitali, alafu ikitokea kitu ikaibiwa ama vitu vikatolewa pale, urudi uzunguke useme ni serikali ya kaunti ndio imefanya hiyo mambo. Kwa hivyo hilo ni jambo, na kama wanataka waje tuwasiliane na yao maneno tusawazishe. Lakini na hapa pia nataka kuhakikishia hiyo tarehe 2 na kwa mara ya kwanza tutapost daktari katika hospitali ya Witu. Hatujakuwa na daktari hapa.
Ningependa kuchukua fursa hii mahususi kushukuru County Government ya Lamu na pia kumshukuru kwa dhati His Excellency Issa Abdalla Timamy kwa kusupport Lamu Girls Senior School katika mambo tofauti tofauti. Kwa uchache tu, ukiangalia katika shule zote, university zote, college zote ambazo ziko nchi yetu ya Kenya na hata nchi za nje ambazo zimepokea basari kutoka kwa mfuko wa Lamu County, Lamu Girls has received the largest amount of money.
Napenda kusema kwamba siku hii ni yenu wanafunzi ambao mko shuleni, tukisherehekea wale waliofanya vizuri mwaka jana, nanyi tuwahimize kufanya vizuri zaidi. Mwalimu mkuu na walimu wako, nina furaha sana kuona sisi tunayo filosofia moja ya progressive improvement. Uhalisi wa mambo ni kwamba Operation E out ikamilike, Operation D, D minus ikamilike, alafu pia tuseme Operation C ikamilike. Progressively tutakuwa tumefaulu na tutakuwa tumepiga hatua. Kwa wanafunzi, niliposikiza wale walimu wakijitanguliza hapa mbele yetu, niliona kwamba hawa ni walimu kama wale wanafundisha Alliance Girls, Alliance Boys, Precious Blood, na nyinyi wanafunzi hapa nikiwatizama na zile skits na entertainment ambayo mrepresent hapa mbele yetu ni quality ile ya Alliance. Ninaamini kwamba mna uwezo wa kufanya vyema na zaidi kama zile shule zingine. If only you believe in yourselves. Mna uwezo. Tuwapigieni wanafunzi wetu makofi.
Hujafika pale ambapo tunataka kuona. Madam Principal, tulipokutana tuliongea kuwa tunataka mean grade ya 7. Kwa hivyo ikiwa mwaka ule mulifikisha 6.4, it is my prayer, ni maombi yangu kuwa 2015, 2016 ambazo results tutapata next year, tuhakikishe hiyo mean grade ya 7 tumeifikia. It is not impossible, si kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa walimu na wanafunzi, mkiona zile shule nyingine wanasherehekea matokeo yao mazuri, Waswahili wasema usione zaelea zimeundwa. Na hii mambo ya infrastructure sometimes tunatumia kama excuse. Kuna shule ambazo yale majumba yao na infrastructure walionayo hailingamani Na shuleni yao ni duni zaidi, lakini hivyo hivyo matokeo yakitolewa unaona wamefanya vizuri. Hiyo mambo ya infrastructure tumesikia, hata dormitory mmenitembeza, nimeona, na tutashikana na viongozi na tualike na wengine tuje tufanye harambee hapa. Mimi nilifanya harambee ya kule Mpeketoni Secondary, tukawajengea dorm. Kwa hivyo tutakuja pia hapa tufanye harambee ili tukusanye pesa tuwajengee hawa wasichana wetu a dormitory hapa skuli. Kenya hii inavyokwenda, utakuja wakati ikifika miaka 4 5, hata ukiwa na degree moja itakuwa haitoshi. Vile tunavyokwenda hivi sasa katika Kenya hii, kila mwaka wale wanao graduate na madegrees ni watu wengi sana, na tayari ukiangalia matangazo ya kazi siku hizi unaambiwa kuwa na degree ni lazima na kuwa na second degree is an added advantage.